Nitatafakari utendaji wangu na kutambua mipaka yangu.
Changamoto za kifedha zinaeleweka, na nafikiri pengine uongozi wa shule, mkurugenzi na mkuu, mjaribu kuona kama kuna mikopo ya wanafunzi wa vyuo. Ninasikia kama kuna kitu cha namna hiyo, wanafunzi wa vyuo wanaweza kupata mikopo kutoka bodi ya mikopo ya kutoka serikali, na hela nyingi ziko kule kwa ajili ya wanafunzi. Ili tuweze kuondoa tatizo hilo, hebu fuatilieni kutafuta, fanyeni utafiti, mjue ni kwa namna gani wanafunzi wale ambao wanastahili wanaweza kupata mikopo wapate mikopo, ili tusiwe na sababu ya wanafunzi kutoendelea na masomo yao. Asilimia hiyo au 98 ni wengi sana, mimi nimeshtuka. Wanafunzi kutoka 400 sijui na ngapi mpaka wanafunzi 320, 98, big difference. Kwa kweli imenishtua. Kwa hivyo upande wenu management, tafadhalini tafuteni, muulize katika bodi. Mnaweza kupiga hata simu kule bodi, wao wanapokea maulizo yote ambayo mnaweza mnahitaji, lakini pia hata nyinyi wanafunzi wenyewe fanyeni jitihada kutafuta taarifa ili muweze kupata mikopo na muweze kumaliza masomo yenu. Basi ninawatakieni nyote kila la heri katika maisha yenu.
Kwa majina naitwa Buteye Doto Buteye, mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Lugarawa. Leo hii tunaadhimisha na tunafurahia na kusherehekea mahafali ya 25 ya taasisi ya mafunzo ya afya Lugarawa. Tukiwa tunaadhimisha mahafali hii ya leo, tuna jumla ya wahitimu 320 ambao tunatarajia tuwapeleke sokoni waweze kwenda kushindana. Tulianza na wahitimu, tulianza na wanafunzi 418. Leo hii tuna wanafunzi 320. Kama taasisi tumeshuhudia na tumeona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo wanafunzi hawa 84 wameweza kuzipitia, ambazo hizo changamoto zimepitia, mwisho wa siku hao wanafunzi wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, sababu za kifedha, kwa sababu mwanafunzi anatakiwa achangie ili taasisi iweze kuendesha shughuli zake za hapa ambapo taasisi inaratibu. Ikiwa mwanafunzi hawezi kuchangia na taasisi ikashindwa kwa uwezo wake, inapelekea kushindwa kuendelea na huyo mwanafunzi. Katika hao wanafunzi 84 ni wanafunzi 42 ambao taasisi ilipokea barua zao za kuahirisha masomo. Katika hawa miongoni waliohitimu ni kutokana na sababu hiyo ya kukoswa ada. Hivyo ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wizara yake inayoratibu haya maslahi ya wananchi, sana sana wanafunzi wanaosoma vyuo vya afya, waone pia, wapanue wigo, waache, wapanue wigo, waone hizi kada zingine pia ambazo kwa kiwango kikubwa wanafunzi wamekuwa wakiacha masomo kwa kushindwa kumudu gharama za maisha. Taasisi yetu ya mafunzo ya afya ya Lugarawa ina jumla programu 5 za afya. Katika hizi programu 5 ni mbili tu ambazo zimepewa kipaumbele na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Programu ya Medical Laboratory Science and Technology, maabara ya sayansi tiba, pamoja na kozi hii ya radiology ya mionzi kwa upande wa chuo chetu. Lakini pia tuna wauguzi, tuna maafisa tabibu, clinical officer, tuna fundi sanifu dawa famasia, hawa ambao pia hawana fursa ya kupata hiyo mikopo kupitia serikali yetu. Lakini katika wimbi kubwa pia wapo huku ambao wanaacha masomo kutokana na sababu hizi za ada. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilione hilo. Kama taasisi mpaka hapa tulipo tuna jumla wanafunzi 22 ambao taasisi yetu inawafadhili kwa huu mwaka wa masomo, lakini uwezo wetu unakuwa umeishia hapo. Hawa wengine inakuwa ni ngumu kuweza kuwasaidia na kuona kwamba waweze kufikia ndoto zao na kwenda kukomboa familia zao na jamii ya Watanzania hii inayotarajia na inayotegemea kupata wataalamu wa afya.
Asante. Basi nipende kuchukua nafasi Kumshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa hotuba yake nzuri na basi maagizo aliyotupa, lakini pengine tupende kusema kwa ajili ya wengine, katika vyuo vya kati kuna baadhi ya kozi ambazo zina mikopo, si kila kozi ina mkopo. Kwa vyuo vya kati, kozi ya maabara tiba, kozi ya mionzi na kozi ya kinywa na meno ndio vyenye mikopo. Kwa kwetu hapa tuna hiyo maabara tiba, hiyo mwanafunzi anaweza kukopa, bodi ya mikopo. Si kwamba chuo kinahusika, mtoto mwenyewe anakopa, sisi wanatuletea tu hela kwamba huyu msimdai, tuidai bodi.
Na sehemu ya tatu ni waendee mashangwela wetu wa leo. Ningeomba leo ninyi mnayehitimu leo mnaingia rasmi katika utumishi wa watu, lakini pia huduma yenu ni wito, si kazi kama nyingine, ni wito. Na ndio maana hapa wote tuliopo hapa tumeshuhudia mnakula viapo, kwa sababu mtaenda kuhudumia binadamu, sio ng'ombe, kuku au mbuzi, binadamu. Lakini pia niwaase kwamba muende mkawe vyombo vya huruma ya Mungu kwa hao binadamu mtakao wahudumia. Na hapa ningeomba mtambue kwamba kila mgonjwa atakayekuja kwenu si tu ni mwili unaohitaji tiba, bali muone kwamba ni mtu kamili aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na hivi mkatafakari hilo, mlione kwa undani mnapofanya huduma yenu kwamba mnahudumia binadamu.
Katika chuo cha afya Lugarawa. Katika safari yetu ya masomo tunakutana na changamoto nyingi, hasa kwa sisi wanafunzi ambao wengi tunatokea katika kaya ambazo zina hali ya chini ya kiuchumi. Hivyo tunaiomba serikali ijitahidi kwa namna moja ama nyingine iongeze nafasi za kuomba, za kutoa mkopo kwa kozi tofauti tofauti, ikiwezekana kwa kozi zote za ngazi ya diploma, kwa sababu wanafunzi wanapitia changamoto nyingi ambazo nyingi zinafanya wengine wanasitisha masomo katikati ya safari. Hivyo tunaiomba kama serikali ituangalie kwa namna nyingine, yani kwa namna nyingine iweze kusaidia wanafunzi wa vyuo vya kati waweze kupata mikopo kwa ajili ya kuwezesha watu kufikia ndoto zao. Lakini pia tunaiomba serikali iweze kuruhusu au kuongeza soko la ajira kwa wahitimu wote ambao wanahitimu vyuo vya afya. Hasa wangeweza kuruhusu mtu awe na uwezo wa kufungua walau kituo chake, akawa kama vile ambavyo kuna duka la dawa, basi na watu ambao ni madaktari waweze kuwa na vituo ambavyo mtu binafsi anaweza akafanya kazi yake. Mtu anaenda, kwa sababu mtu anapoenda duka la dawa anapewa tu dawa.
Kwa majina naitwa Willy Lucas Mwakajugwa, ni kutoka kada ya utabibu. Kwa matarajio yangu hapa mimi natarajia kufanya kama kilivyoongelewa kwamba kutenda haki na kuwa mnyenyekevu katika wagonjwa. Kwa viapo vyetu ndio inaweza kuwa faraja kwa wagonjwa wetu, kwa sababu ukiwa unadumisha unyenyekevu, mgonjwa kwa ndio huwa anakukaribia kwa karibu, anakueleza shida yake vizuri. Kwa ndo matarajio yangu haya. Nilikuwa naomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tusaidie wanafunzi ambao wana changamoto hizo ili waweze kufanikisha malengo yao.
Wanapojisomesha kwa kuungaunga, hasa watoto wa maskini, ndoto zao zinakuwa rehani kiasi gani?
Kwa baadhi ya wengine wanaojisomesha huwa ndoto zao huwa zinaishia njiani njiani, huenda hata muda mwingine wakaacha katika masomo kwa sababu huwa wanaungaunga, kwa muda mwingine wanashindwa kufikisha hizo ada, kwa hiyo utakuta anaachia njiani.
Naitwa Grace Godwin. Mikopo ina umuhimu kwa sababu kukiwa kuna mikopo wanafunzi wengi wanaweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu wanakosa fedha za kujikimu, lakini pia fedha za kulipa ada ya chuo. Kwa hiyo kukiwa kuna mikopo kwa kozi zote itatusaidia pia.